Hongera kwa kufika kwenye dabi ya Dar es Salaam. Hakika mapambano yalikuwa mazuri na umeenjoy. Pambano gani imekuvutia zaidi?
Imenivutia zaidi main card hii ya Choki na Nasibu, kwa kweli kwa ni bonge la fight, na nimefurahi kuona viwango vya juu vya mabondia, kwa sababu unapokuwa na mabondia wanaocheza kwa kiwango hiki, hata ukisikia Nasibu kesho anakwenda nje, anakwenda Ulaya, ukisikia kesho Choki anakwenda Ulaya, unalala usingizi, unajua kuna ushindi unakuja. Na sisi tunasema siku zote tutakuwa jirani na huu mchezo, kwa sababu katika miaka ya karibuni umepiga hatua kubwa, na ndio maana tunawapongeza sana wote, Meja Semunyu, Azam TV na mapromota wote, kampuni zote za promotion, TPBRC wanafanya kazi nzuri. Mmeona tulifanya marekebisho kidogo, tumeweka usimamizi wa karibu zaidi kwa sababu tunataka tuone faida ya ngumi kwa wachezaji wetu wanaocheza professional na zile za ridhaa wote, na tunaandaa sasa utaratibu mzuri huko tunakokwenda. Tunajipanga kuandaa sehemu ambayo bondia wetu kabla hajaenda nje tuwe tunamfanyia finishing sehemu fulani. Tunaandaa utaratibu, ukikamilika tutakuwa na gym, tutakuwa na walimu mabondia watakuja na walimu wao, watakutana na walimu tutakao kuwa tumewaandaa. Kina Semunyu bahati nzuri tuko nao, tunafanya kazi pamoja, tutaweka utaratibu mzuri. Lengo letu tunataka bondia akivuka mpaka arudi na ushindi. Hatutaki hii mchezo wamekwenda mabondia 7, wamepigwa 6, ameshinda mmoja. Tunataka mabondia wetu warudi na ushindi. Na mchezo huu ndio mchezo rahisi unaoweza kutupatia medali nyingi kuliko hata michezo ambayo tunawekeza fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo tunafanya uwekezaji mkubwa sana kwenye ndondi na kwenye riadha. Hiyo ni michezo miwili ambayo tumejipanga kwa kiasi kikubwa. Mwaka huu unaokuja wa fedha tutapeleka nguvu za kutosha.
Mheshimiwa, umetoka Benjamin Mkapa lakini umekuja hapa. Mashabiki ni wengi na huu ni usiku mnene. Nini umekiona kwa mashabiki na Watanzania ambao wako majumbani walikuwa wakifuatilia live?
Watu wanapenda ngumi. Huo ndio ushahidi wa haraka, watu wanapenda ngumi. Na mimi nikija hapa naiona changamoto kwetu serikali. Na mimi nataka niwaambie wana michezo wote, wasanii, na naisema hii hapa kwa sababu mchezo huu ni kati ya michezo ambayo tunatarajia itafanyika kwenye Sports Arena ambayo tutaijenga kule Kawe. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, wasiwe na wasiwasi. Sports Arena itajengwa kwa sababu sisi tunajua hapo patakuwa ni mahali pazuri, watu wowote wenye heshima zao na watu wengi wataweza kuja kwenye michezo hii ya ngumi. Kwa hiyo vijana tutakapokuwa tunawachemsha kwa mashindano ambayo tunaendelea kuyaandaa yale ya mikoa, tutakuwa tuna mahali ambapo tunaweza kuja kufanyia mashindano ambayo ni Sports Arena tutakayojenga kule Kawe. Hatujafuta hilo wazo, bado lipo.
Kwa mapambano namna umeyaona, level ya ngumi Tanzania unaweza kuizungumziaje?
Ni nzuri sana. Ukiona mabondia wageni wengi wanakuja kupigana kwenye nchi yako, maana yake nyie mmepanda, mmefika mahali fulani. Lakini kwa kweli lazima tuwashukuru sana Azam, kwa sababu hawa ndio wametoa kivutio kikubwa cha ndondi kukua. Huko tulikotoka ndondi zilianza kama zinapotea hivi, lakini Azam wamewekeza, wanatoa udhamini na wadhamini wengine wote ambao wanajitokeza kwenye mashindano. Washukuru sana. Tuendelee kufanya kazi pamoja kama ambavyo tumezungumza kwenye vikao.
Shukrani.